Unajua serikali ni serikali, na wakati mwingine wacha tuseme ukweli. Mr. Speaker, I want to say this. Hii bunge hapa ingekuwa ndio ile National Assembly, kuna CS wengine tungekuwa tunasahau. Hawa kina Machogu ule wa health tungekuwa tushafurukusha nje ya cabinet ya wafu. So I want to say this. Lawyer amesema ya kwamba serikali inajipanga na hiyo ilitokea kama emergency na shule zilikuwa affected. To my own homeland Budalangi, tulikuwa tunaoga, I was there. Tulikuwa tunaoga na tulikuwa tunalala kwa mashule, lakini hakujachukuliwa hatua. So I want to say this to Mr. Lawyer na hiyo serikali yako. Back in 2020, now I want you to know the powers and duties of a CS.
Umesign hii kitu ukiwa hapa unachukua mzuri. Ha? Ukiwa hapa sasa unachukua hiyo kitu mzuri.
Back in 2020, when we first had the first case of COVID-19, by that time we had Mutahi Kagwe as the CS Health. He had that power to tell Mr. President kwamba this thing is coming to be a disaster and a calamity. So that means the CS has duties and has power to oversee the calamity or a disaster in his or her ministry and inform the president earlier.
Ha? Nani? Mwamemba mgani?
The first week of first COVID-19 case, Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta declared COVID-19 as a disaster and calamity nationwide.
Ni memba na mpya. Ha?
Si ni kweli? So hii mafuriko na hii mvua haijaanza one week ago. Tumekuwa tukiona kwa matelevisheni shule zikibomolewa, tulikuwa tunaona watu wakikimbilia mashule. So when the former Prime Minister Raila Amolo